Tumsifu Yesu Kristu. Wapendwa wana wa Mungu, karibuni katika tafakari ya leo tunapoendelea kumega mkate Dominika hii ya 4 ya Kwaresma ya mwaka A wa Kanisa. Somo letu la kwanza linatoka katika kile kitabu cha kwanza cha Samweli sura ya 16 mstari wa kwanza b, mstari ule wa 6 hadi wa 7 na mstari ule wa 10 hadi wa 13a. Somo letu la pili linatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Efeso sura ile ya 5 mstari ule wa 8 hadi ule wa 14. Na injili yetu ya leo ni kadri ilivyoandikwa na mwinjili Yohane sura ile ya 9 mstari ule wa kwanza hadi ule wa 41. Kwa kifupi, masomo yetu yanasema nini? Somo la kwanza, na Nabii Samueli anaongelea namna alivyoteuliwa Daudi katika ile familia ya Yese baba yao. Na katika familia hii kulikuwa kuna wanaume wengi wazuri wenye nguvu na kupendeza, lakini tunaona namna Mungu anafanya uchaguzi. Daudi ambaye hakuwa katika lile kundi kwa mara ya kwanza Samueli alipotumwa kumpaka mafuta na kumweka kuwa mfalme, lakini baadaye aliuliza, je, una mtoto mwingine zaidi ya hawa? Ndipo baba akasema kuna mwingine anawachunga kondoo. Basi alipokuja akasema huyu, Mungu akasema huyu ndiye anayetaka mfalme. Kwa hiyo ujumbe tunaopata ni kwamba Mungu atazami kama tunavyotazama sisi mambo ya nje. Mungu anatazama moyo. Na hii inatupeleka vile vile kwenye maandiko matakatifu, kitabu kile cha nabii Isaya sura ya 55 mstari wa 8, kwamba mawazo, Mungu anasema mawazo yangu si mawazo yenu na njia zangu si njia zenu. Unaona kabisa Mungu yuko tofauti kabisa wakati mwingine kwa yale tunayoamini na yale ambayo tumeweka kama vigezo vya ukweli, ningesema, au vigezo vya kusadifu yale tunayoamini. Mungu anaenda kinyume kabisa. Somo la pili lina mwaliko wa sisi kutembea katika nuru. Kwenda kutembea katika nuru, kwa sababu kutembea katika nuru kunatuweka karibu zaidi na Mungu na kutuondoa katika hali yetu ile ya mazoea ya kibinadamu, hali ile ya kutenda dhambi. Tuishi katika nuru ili tuwe sehemu salama zaidi. Katika somo la Injili tunaona uponyaji wa yule kipofu aliyezaliwa kama kipofu, na hii inaleta tafrani kubwa sana kati ya wazazi, yeye mwenyewe na Mafarisayo na Kristo mwenyewe, kwa sababu tendo hili Yesu kwanza analifanya siku ya Sabato, ambayo kwa uhakika ni siku ya Bwana, ni kwenda kinyume na sheria. Na katika tendo hili alichokifanya Yesu kinaonekana kama sio kutoka kwa Mungu, kwa sababu Mungu aweza kavunja sheria, lakini wanasahau kwamba uhai ni zaidi ya sheria. Lakini zaidi, huyu alichofanya hiki ni zaidi ya sheria pia, kwa sababu yeye ndani mwake kunayo njia, kweli na uzima, naye ndiye Kristo. Sasa baada ya kuona hii kwa ufupi, masomo yetu yanatuambia nini kwa Dominika hii? Kwanza kabisa, Mungu atazami vya nje, Mungu anatazama vya ndani, na hii ndiyo moyo. Mungu tazama moyo. Vigezo vingi vya kibinadamu tunazofanya ambavyo wakati mwingine vinatupelekea kuwahukumu watu ndivyo sivyo. Hivi ndivyo tunavyotakiwa kuwa makini navyo. Kuna watu wengi leo wamehukumiwa ndivyo sivyo, Lakini mwisho wa siku walikuwa ni watu wema wenye mambo mazuri tu pale alipo, jamii anayoishi na pale anapotumika. Lakini wakati mwingine tunapokuja kugundua ukweli huu inakuwa ni too late, tumechelewa. Sasa twende kwenye maisha ya kawaida kabisa. Tunaona hapa baada ya mfalme aliyemtangulia Daudi kushindwa, Sauli, Mungu anampandisha mwingine ili kuendelea na kazi yake ya ukombozi katika historia hii ya ukombozi wa mwanadamu. Na katika hili Mungu anachagua kile ambacho anajua kwa uhakika bila mashaka kitatimiza lengo lake, hata kama machoni mwa watu akinaonekana hakina thamani yoyote wala hakivutii, lakini Mungu anaona zaidi ya yale tunaona sisi. Maono ya Mungu ni zaidi ya yale tunaona sisi. Tukienda kwenye maisha ya kawaida, tuchukue leo mtu amesoma from his own background, amesoma katika fani fulani, anaenda kwenye interview ili aweze kuajiriwa, lazima ajue kama huyu hiki anachokiomba yuko mahali pake, anaweza akakifanya, amekusomea vyema. Lakini mara nyingi kwenye hizi interviews, hawa wanaofanya haya hawamtazami mtu kama alivyo na kile alicho, wanamtazama mtu kadri wanavyojitazama wao na mitazamo yao, na hivyo kwenda nje ya lengo ya kile mtu anaweza akadeliver, kile mtu anaweza akakifanya kadri ya fani yake. Na hapa leo hata nyie mtakuwa mashahidi mnaonisikiliza, unakuta binti amesoma kwanza kwa shida sana, kwa shida sana katika familia aliyotoka. Wengine wamesoma kwa kuungaunga, lakini Mungu akunyimi vyote. Unajua, unaweza kuwa umetoka kwenye familia za kuungaunga hivyo, umesoma kwa kuungaunga, lakini Mungu akakupa msimamo, akakupa tunasema good appearance. Ni msichana anayejitambua mzuri, lakini anajua majukumu na familia aliyotoka. Sasa anapoenda kwenye interview, watu wanaanza kumpa maswali ya dodoso, wewe umetokaje, familia yako ikoje na nini. Lakini huyu anayempa huu interview inafika kabisa anaona huyu mtu ndio right person kwa hiki anachokiomba, lakini tunaingia kwenye rushwa. Na hii wapendwa, rushwa ya ngono imekuwa ni kishindo kikubwa sana kwenye jamii yetu leo. Wengi wanaingia katika hali hii ili kuokoa hali zao ngumu, lakini mwisho wa siku hawafikii lengo lao. They cannot deliver what they have studied for many years, na wakati mwingine kuungaunga tu, kwa sababu huyu anayekuinterview hujui afya yake. Wakati mwingine mtu anapata kazi hiyo anayetaka, lakini mwisho anaishia katika kuathirika. Mwisho wa siku maisha yanakuwa mabaya mabaya kabisa. Wapendwa, tujifunze katika hili. Samueli alipoenda kumtafuta mfalme Daudi, yeye kama Samueli alipoona wale vijana wa Yese wenye nguvu, wazuri, wakubwa, wenye maso, akaona hawa wanafaa, lakini Mungu akasema hapa hayupo, hayupo, kuna mwingine, hayupo, kuna mwingine. Ndio akachaguliwa Daudi mwenye macho mazuri aliyoiva, na huyu akasema huyu anayefaa. Na tunaona Daudi alifanya nini. Kwa hiyo tunavyoona sisi sivyo anavyoona Mungu. Kwa hiyo hili tunafundishwa katika maisha ya kawaida kabisa. Wewe mwenye dhamana hiyo ya kuwachagua watu ili katika fani fulani, please, please, zuia miemko yako, zuia ubinadamu wako, ili kazi ya Mungu iende sawasawa. Katika Injili tunaona sawa hivyo hivyo. Mama Farisayo Walikuwa na set of laws. Lakini hakuja hapa mtu mwingine anasema, pamoja na hizi sheria tulizokuwa nazo, cha muhimu ni uhai wa mtu. Huyu kipofu alikuwa anaomba kwenye mlango ambao walikuwa wanapita kila siku wanamuona na hakufanya chochote, licha kwamba alikuwa anajifanya wanashika sheria. Sasa anakuja mtu ambaye ni Mungu, anamtoa huyu mtu katika mahangaiko yake. Sasa badala ya kusadifu kile kilichofanyika ni cha Mungu, wanaanza kumzungusha, nani amefanya hivi? Ni wewe kweli ulikuwa kipofu? Na wazazi wake wakasema, jamani, huyu ni mtu mzima atajua, kwa sababu wazazi wake hawakupenda kutengwa kwenye shughuli za kikanisa tungesema, lakini shughuli za kihekalu hawakupenda kutengwa. Ndio maana wakasema, jamani, huyu mtu mzima aseme ni mtu mzima, mtamuelewa. Lakini mwisho wa siku mpaka huyu aliyetendewa makuu ya Mungu anaona watu ni waajabu. Je, na nyinyi mnataka kuwa mwanafunzi wake? Si mseme tu. Mimi ninachojua nilikuwa sioni, akaja mtu akatema udongo akanipaka, nikaenda nikaambiwa nikajiosha kwenye kisima, nikajiosha, baadaye nikajikuta naona. Sasa mimi niseme nini? Niseme nini? Na wanamwambia mpe Mungu utukufu. Yaani mpe Mungu utukufu manake kuwa tayari hata kuongea uongo ili wao wawe salama. Sasa mimi siwezi kumpa Mungu utukufu kwa uongo, nitasimama katika kweli. Je, sisi tunapotendewa makuu ya Mungu tunasimama katika kweli au tunaogopa macho ya watu ili tufanane nao, ili tuwe salama? No, hakuna usalama wowote nje ya ukweli wa Mungu. Na hapa ni kusimama katika kweli hata ikikubidi uhai, kwa sababu mwisho wa siku utahesabiwa katika haya uliosimama nayo. Na Yesu anawaambia, nyie mnajifanya mnaona, yani mna ufahamu wa sheria na nini, lakini nyie ni vipofu. Kwa vile mnasema mnaona, basi nyie ni vipofu, hamjui. Kwa maana nyingine tungesema hivi, aheri mjinga, kwa sababu mjinga ana nafasi ya kujifunza, lakini hawa hawakutaka kujifunza. Hawa ni wapumbavu kwa sababu wanajifanya wanajua, wakati mwingine hawajui. Na mara nyingi watu kama hawa tunakutana nao sana kwenye kazi zetu za kitume, kwenye shughuli zetu za kazi tunakutana nao, lakini lengo letu na kazi yetu ni kuwasaidia waone ukweli kama ulivyo, si kama wanavyojiona wao. We are not the measure of truth. Ukweli husimama wenyewe. Wewe sio kipimo cha ukweli kama wewe. Ukweli husimama wenyewe. Sasa unachotakiwa, abide with the truth ili uwe huru. Na Yesu ndo anachosema Mwinjili Yohana ile sura ya 8 mstari wa 32, utafuteni ukweli ili muwe huru, kwa sababu nje ya hapo mtaidanganya tu, mnajipaka rangi nyinyi wenyewe, lakini mwisho wa siku hakuna amani, hakuna uhuru, hakuna utulivu. Abide with the truth ili uwe huru. Na huo ndio ujumbe. Lakini uhuru huu kabla ya yote uanze kwako. Are you true of yourself? Wewe ukweli uko ndani mwako wewe, ili usimamie ukweli, kwa sababu kama hauko ndani mwako hauwezi ukasimamia ukweli. Na mara nyingi, yani kuwa mkweli kwenye maisha yako, unajua kabisa hiki ninachokifanya ni uongo kabisa, lakini bado unakisukuma kukifanya ili ufanane na watu, usiende kinyume na rafiki zako wa karibu na nini. Kwa hiyo kuna vitu vingine unavifanya wakati ndani kabisa unajua this is not right, na haiko hivyo. Simama katika kweli, kama huyu aliyoponywa alisema no way, siwezi nikampa Mungu utukufu kwa uongo, nitasimama katika hili. Na mwisho Yesu anamtokea, anamwambia unaamini haya uliotendewa? Asema sasa ni nani huyu aliyotenda hili? Yesu akamwambia ndio mimi Bwana. Yesu akamsujudu akamwambia niko tayari kukufuata. Maanake yuko tayari kufa kwa ajili ya ukweli na kila alichotendewa na Mungu. Sio mambo ya kubumba bumba, sio mambo ya uongo uongo.
Leo kuna uponyaji za uongo uongo tu, kubumbabumba, na watu wako tayari kuongea mambo mazito, yani mazito mpaka unashangaa. Mtu anaweza kuongea kitu kizito mpaka unashangaa. Azifu, kwa mfano mtu anaweza kuongea kama yeye ni mdogo wake Mungu au mjomba wake ndio Mungu au Yesu ndio kaka yake au mdogo wake. Yani kuna vitu mwingine anaongea mpaka unaogopa. Hakuna soni. Tuwe wa kweli na tusimame katika kweli, na tukisema katika kweli Mungu atatenda makubwa mengi zaidi. Na kusema katika kweli ni somo la pili, tuenende katika nuru. Nuru maanake know your capacity, know your failure, work on your failures so that you may be capable. Angalia udhaifu wako, angalia makuu yako, mafanikio yako, lakini fanyia kazi madhaifu yako ili uwe pazuri zaidi. Na kufanyia mapungufu yako ni kuelewa kwamba wewe ni binadamu, unastahili huruma na upendo wa Mungu. Ni katika hilo tu tutasoma katika kweli, na iwe ni jumuisho katika mambo yote tunayofanya. Tukisimama katika kweli, ulimwengu tunaoishi utakuwa sehemu salama zaidi ya kuishi. Lakini tukijidanganya wenyewe, kujipaka rangi wenyewe, wakati hivyo vitu havipo, kweli haiko ndani mwetu. Kwa sababu gani? Mungu atazami hayo ya nje, anatazama yale ya ndani, na hayo ya ndani ndicho ulicho. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Bwana Mungu na yetu yote, tusijione aibu tunapotazama sehemu ya giza ya maisha yetu, lakini tuwe tayari kuijua na kufanya vizuri zaidi, ili tuwe pale unapotaka sisi tuwepo. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Niwatakie Dominika njema, lakini zaidi usiache kushare, ku-like, ku-subscribe na ku-comment. Na nasisitiza hili ucomment kwa sababu vipindi vijavyo nitakuwa natuma tu kwenye YouTube. Kwa hiyo kama utakuwa umesubscribe utakuwa wa kwanza kupata habari hii njema. Nikutakie Jumapili njema. Asante.